Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu hii, ninakukaribisha kwa mara nyingine. Katika siku ya leo, mtazamaji wangu, tutakwenda kuangalia dawa ya kutatua tatizo la vitu kutembea mwilini. Ikumbuke kwamba watu wengi wanaumwa au kuwa na dalili ya tatizo hili la vitu kutembea mwilini, lakini muda wote wanashindwa kujua tatizo lake ni nini. Katika siku ya leo, katika video hii mtazamaji wangu, nitakueleza sababu kubwa ni nini, lakini sitokuacha tu kwa kueleza sababu kubwa ni nini, vile vile nitakueleza tibabu lake haswa, unaweza vipi ukaiondoa hali hiyo katika mwili wako. Chanzo kikubwa cha tatizo hili ni uchawi. Leo tutaangalia dawa ya kutatua tatizo hili kwa ufanisi na kwa haraka kabisa, kwa kutumia dawa za asili. Kabla ya kwenda kuangalia tibabu la dawa hii, tibabu la maradhi hayo, hebu kwanza twende tukaangalie dalili chache ambazo mtu anaweza akajitambua kwamba amesibiwa na uchawi, kwamba anasumbuliwa na uchawi katika mwili wake. Yaani mtu anaweza vipi kujitambua kama yeye ana uchawi mwilini? Kuna sababu nyingi sana, lakini katika video hii tutakwenda kuangalia chache tu. Miongoni mwa sababu hizo ni kama hii ambayo tunaizungumzia hapa, ambao mtu kupata vitu au kujihisi vitu vinatembea katika mwili wake. Hii ni miongoni mwa dalili kubwa kabisa ya kwamba mtu huyo anasibiwa na uchawi. Lakini vile vile mtu kuharibikiwa na mambo yake, mambo anayafanya kwa ufanisi lakini mambo yanaharibika. Kila kijaribu, yani ni kama anakuwa ni kama vile mtu wa mikosi. Hiyo vile vile inakuwa ni dalili ya kwamba mtu huyo anasibiwa na uchawi. Ukiachana na hilo, mtu kuota yupo shuleni. Kuna watu wanaota wapo shuleni, mtu kamaliza chuo kikuu lakini anaota yuko sekondari au yuko shule ya msingi. Hii vile vile ni dalili mojawapo kwamba mtu huyu anasibiwa na uchawi, na hasa hasa unakuwa ni uchawi wa vifungo. Pia mtu kuota mara kwa mara, aidha anakuwa anaruka au anapaa au anakimbizwa. Hii vile vile ni dalili ya kwamba mtu huyu anasibiwa na uchawi. Au mtu mwingine anakuwa anaota ndoto za nyoka nyoka, hususan nyoka weusi. Hii vile vile ni dalili kwamba mtu huyu anasibiwa na uchawi. Pia kuna watu wengine baadhi ya viungo vyao vinakufa ganzi. Mtu anapata ganzi aidha kwenye miguu au kwenye mikono, au wengine miguu kuwaka moto, na ishatumia dawa sana, dawa za kizungu na dawa za asili kutatua tatizo hilo, lakini bado wapi. Hiyo ni dalili kwamba hiyo ganzi yake sio ganzi ya kawaida. Unajua kuna ganzi ya kawaida na kuna ganzi ambayo inatokana na uchawi. Kwa hiyo ganzi ya uchawi hauwezi ukaitibu kwa dawa ya kawaida, isipokuwa utaweza kutibu kwa dawa ya kutoa uchawi na kutibu ganzi ya kichawi. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya dalili ambazo mtu anaweza akajitambua kwamba mwilini mwake ana uchawi. Lakini dalili nyingine ya mwisho katika video hii ni mtu kuota analishwa vitu usingizini, analishwa nyama au anafanyaje. Hizi pia ni dalili kwamba wewe umetembelewa na mchawi na wamekulisha uchawi katika mwili wako, katika tumbo wamekulisha uchawi. Kwa hiyo katika tumbo lako kutakuwa kuna uchawi. Sasa tutakwenda sasa, hizi ni baadhi tu, kwanza mtazamaji wangu, ni baadhi ya dalili chache kabisa za kuonesha kwamba mtu amesibiwa na uchawi. Kwa hiyo kuna dalili nyingi kulingana na aina ya uchawi ambayo mtu amerogwa. Kwa hiyo hatuwezi tukazimaliza dalili zote kutokana na aina nyingi za uchawi ambazo mtu anaweza akarogwa. Sasa twende kwenye tiba ya tatizo letu lile ambalo tumelisema kwamba ni tatizo la vitu kutembea mwilini. Hapa tutakwenda kuangalia tibabu lake. Tibabu lake ni rahisi, ambayo mtu anaweza akajitibia mwenyewe kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo tibabu lenyewe ni kwenda katika duka la dawa za asili na kuulizia dawa inayofahamika kama mchekea. Huu unauona hapo ni dawa ya mchekea ambao ni mzizi uliosagwa alafu ukapatikana unga wake. Kwa hiyo katika maduka ya dawa za asili utapata dawa hiyo. Na dawa hiyo tutakwenda kuiangalia namna ya kuitumia katika njia mbili. Njia ya kwanza tutaangalia kwa kutumia kwa njia ya kunywa, lakini njia ya pili ni kujipaka. Kwa hiyo tutaanza njia ya kwanza na njia ya pili zote kwa pamoja ili uweze kujua namna ya kuweza kutumia. Kwa njia ya kwanza ya kunywa, kuna njia mbili ambapo mtu unaweza ukatengeneza kwa ajili ya kunywa. Ya kwanza ni kuchukua dawa hiyo na kutia katika sufuria ukachemsha, alafu baada ya kuchemsha ukapata dawa yako ambayo iko tayari, umeichuja vizuri, unaichuja vizuri. Baada ya hapo unakuwa unatumia vikombe viwili, kikombe kimoja mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 14. Kwa hiyo utatumia kikombe kimoja mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 14. Hiyo ni njia ya kwanza ya kutumia dawa yako kwa kunywa. Njia ya pili ya kutumia dawa yako kwa kunywa ni kuchukua tu dawa yako hiyo kama jinsi ilivyo, unakuwa unachemsha uji. Unatengeneza uji, na ule uji unachukua kikombe kimoja, unachukua kijiko kimoja, kijiko cha sukari, unachukua dawa yako kwa kipimo cha kijiko cha sukari, unatia katika kikombe chako cha uji, unavuruga vizuri, unakunywa mara mbili kwa siku. Yaani kikombe kimoja mara mbili kwa siku, kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja jioni kwa muda wa siku 14. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kula, ya kutumia kunywa dawa hiyo. Kwa hiyo dawa hii itakwenda kukusaidia kuondoa uchawi katika eneo la tumbo. Kama uchawi umeanzia tumboni, basi utatoa uchawi katika eneo la tumbo. Sasa kuna njia ya pili ambayo ni kujipaka, kuhakikisha na eneo la nje la mwili vile vile unaweza ukautoa uchawi kabisa, kwa ajili ya kuweza kukaa vizuri na usizione hizo dalili, kwa mfano kama hizo za kutambaliwa au kutembelewa na kitu mwilini. Kwa hiyo njia ya pili ni kujipaka. Sasa kwenye kujipaka unatumia kama ifuatavyo, mtazamaji wangu. Unaichukua dawa yako hiyo, unachukua mafuta ya nazi, na baada ya kuchukua mafuta ya nazi unachukua dawa yako unatia katika mafuta ya nazi. Baada ya hapo unakuwa unajipaka kila unapomaliza kuoga, lakini vizuri zaidi uhakikishe ujipake si chini ya mara mbili kwa siku, wakati unapolala na wakati unapoamka asubuhi, unapooga asubuhi unajipaka mafuta hayo ambayo tayari ndani yake yana dawa. Kwa hiyo hii itaweza kuondoa uchawi kwa haraka kabisa, na ndani ya wiki moja, mtazamaji wangu, vile vitu vinavyotembea katika mwili wako hutovisikia tena. Kwa hiyo utaendelea kuongeza wiki nyingine ya pili kuhakikisha unamaliza kabisa uchawi ambao ulikuwa unazunguka katika mwili wako. Dawa hii vile vile inaweza ikatumika kwenye mambo mengi. Nikugusie tu vitu vichache kama viwili vitatu ambavyo vinaweza vikawa ni faida kwako, lakini tutakwenda kuangalia vingine kwenye video zinazofuata. Maana yake dawa hii ya mchekea inatibu mambo mengi ambayo tutakwenda kuangalia kulingana na namna ambavyo inavyoweza kuchanganywa, basi inaweza kubadilika matumizi. Lakini kwa uchache tu, kwa mtu ambaye anataka kujua vitu vingine ambavyo dawa hii ya mchekea inaweza kutibu, mojawapo ni kutibu vidonda. Unga wa dawa hii ambao ndio dawa hiyo unayoiona hapo inaweza ikatibu kidonda. Kama mtu ana kidonda ambacho hakiponi, alishatumia dawa kwa muda mrefu lakini mafanikio hakuna, basi anachukua dawa hii anaweka, anasafisha kidonda chake kwanza vizuri. Baada ya kusafisha kidonda chake vizuri, anachukua dawa hii ananyunyuzia katika kile kidonda chake. Mtazamaji wangu, ni ndani ya wiki moja utaona maendeleo mazuri ya kidonda hata kama kilikuwa hakiponi. Kwa hiyo kwa sababu kuna baadhi ya vidonda mtu anakuwa amelogwa, ni kidonda amelogwa, anapata kidonda, kile kidonda kinakuwa hakiponi. Kwa hiyo ukitumia tibabu hili itakusaidia. Lakini vidonda vile vya sukari, mtazamaji wangu, vilivyosababishwa na maradhi ya sukari havitoweza kupona isipokuwa mpaka sukari ishuke. Sukari ikishashuka ikawa katika standard, akitumia dawa hii inaweza ikatibu kabisa hata kama ni vidonda vya sukari. Lakini vile vile kwa majani yake ambayo katika video zinazokuja tutaleta mti wake kabisa uone kwamba huu ndio mti wa mchekea. Sasa majani ya mti huo wa mchekea yanaweza kutibu kichomi cha aina yeyote katika sehemu yoyote ya mwili. Na hapa mtu anavyotakiwa kutumia ni rahisi tu, anatakiwa achukue majani machanga ya mti wa mchekea, alafu anakuwa anatafuna mara tatu kwa siku. Ni ndani ya siku 2 mpaka siku 3 kichomi kitakuwa kimetoweka kabisa kabisa kabisa, na itabakia kwake historia kwamba aliwahi kuugua kichomi.
Dawa hii pia mtazamaji wangu hutumiwa na baadhi ya watu au matabibu katika masuala ya kuua kesi, lakini vile vile katika masuala ya mapenzi na mvuto katika biashara. Haya tutakuja kuyaangalia baadaye sana mtazamaji wangu, lakini cha msingi kwa sasa tunazungumzia maradhi, kwa sababu haya mengine haya sio maradhi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweka kwanza afya zetu sawa, na vingine ndio vitaweza kufata. Kufikia hapo mtazamaji wangu sina la ziada. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali katika channel yetu hii. Ninakutakia ufuatiliaji mwema wa video zetu zinazofuata.